Kundi la pili la wachezaji wa Yanga limeondoka usiku huu kuelekea Zambia kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili ligi ya mabingwa Afrika.
Wale ambao wanaenda wameahidi kwamba na morali iko juu, watafanya vizuri.
Kikosi cha Simba kinataraji kuondoka kesho kuelekea Bukoba kuifuata Kagera Sugar, huku lengo likiwa ni kufuta uteja kwa wana Super Nkurukumbi.
Tunapokwenda kucheza mchezo huu tunauangalia kwa njia tofauti. Umeona, na sisi kwa maandalizi yetu tuliofanya, na imani mchezo utakuwa uko vizuri zaidi.
Na Ngorongoro Heroes yatinga robo fainali ya michuano ya CECAFA kwa vijana baada ya kutoka sare ya 2-2 na Kenya.
Kikubwa naona safari ya kwenda kwenye nusu fainali, kwa sababu robo fainali mimi na imani tutapita.
Viwanjani naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Leo hii kama ambavyo unajua tuko katika siku mbili hizi za kombe la ligi ya England huko EFL Cup ama unaweza ukaita Carabao Cup. Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo hapa wakati ambapo tunataka kuletea uhondo wa mechi hizi mubashara, na si mbaya nikakufahamisha wale ambao niko nao, baadaye wao utapata nafasi ya kuwaona kwa muda mrefu zaidi wakati wa matangazo haya. Niko na Walter Harrison pamoja na Jesse Mukami. Karibuni sana katika Mshike Mshike, lakini tuko tunaunga matangazo haya moja kwa moja.
Shukrani sana Fatma, ni nafasi nyingine ambayo watazamaji wa Azam TV wanaipata kupata burudani ya kuangalia michezo mbalimbali ambayo inaonyeshwa kwenye kingamuzi cha Azam TV. Kwa hiyo Carabao Cup imekuja this time, naamini kabisa itakuwa ni wakati mzuri sana watu kutulia nyumbani na familia na kuweza kuburudika.
Naam. Basi kabla hatujatazama hayo kwa kina, kwa kuwa baadaye muda upo, wacha tuangazie mengineyo tulionayo hapa ambayo yanahusiana na wawakilishi wa Tanzania kimataifa. Kundi la pili la Yanga la wachezaji hao ambao pamoja na benchi la ufundi lenyewe limeondoka usiku huu kuelekea Zambia kwa ajili ya mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika watakaocheza dhidi ya Zesco United Jumamosi hii. Masudi Lihenye anakuja na undani wa taarifa.
Msafara wa pili wa kikosi cha Yanga unaondoka hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Zambia kwa mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika CAF dhidi ya Zesco United, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Septemba 28 siku ya Jumamosi, na naungana na mratibu wa Yanga Hafidh Saleh atatueleza juu ya safari hii iko vipi hasa kwa upande wao.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi chetu cha kwanza ambacho kimeondoka majira ya saa 4 asubuhi kimeshafika Lusaka, na sisi tunaondoka sasa hivi na Kenya Airways, tunapitia Nairobi kwenda Lusaka. Tutaungana nao kule asubuhi kesho, tutaelekea Ndola kwa tayari kwa mchezo wa Jumamosi. Wachezaji wote ambao mwalimu amewachagua wako vizuri. Kuna wachezaji ambao tumewaacha nyuma kama Mapinduzi Balama aliumia kwenye mechi ya mwanzo, kwa hiyo hatakuwa sehemu ya mchezo, yeye amebaki. Rafael Daudi hatakuwa sehemu ya mchezo, na wengine ambao ni majeruhi kama Paul Godfrey Boxer, yeye naye amebaki, na wengine kina Mahadhi kama kawaida, kina Isa Bigirimana. Kwa hiyo wale ambao wanaenda wameahidi kwamba na morali iko juu, watafanya vizuri.
Kwa upande wangu kwanza, nikiwa kama mchezaji, mchezo mgumu kwa sababu unaona kabisa Zesco ni timu nzuri, sio timu ya kubeza. Ila sisi kama Yanga tumejipanga vizuri ili kuweza kwenda kuwakabili na kuhakikisha tunaibuka na ushindi katika mchezo huu.
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu tunaenda kucheza ugenini, lakini matayarisho ambayo tumeyafanya katika hizi wiki mbili nadhani yanaweza kutosha kabisa kwenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya marudiano. Mchezo kama jinsi ulivyosema, mchezo utakuwa ni mgumu na pia mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu wao pia watahitaji kudefense na sisi tuna advantage ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo vitu vile vinaweza wezekana, tuweza kupata magoli mengi zaidi.
Kuelekea kwa mchezo wa Zesco ni mchezo mgumu na tunatarajia kupambana ili mradi tuone Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tupate matokeo.
Mchezo wa awali uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Young Africans walilazimishwa sare ya goli 1-1 na Zesco United. Hivyo Yanga ili aweze kufuzu katika hatua ya makundi anatakiwa kupata sare ya zaidi goli 1 ama ushindi wa aina yoyote. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Lakini timu ya Azam FC na yenyewe ikiwa huko Harare inaendelea na maandalizi yake kuelekea katika mchezo wa marudiano kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao watacheza dhidi ya wenyeji wao Triangle United ya Zimbabwe. Viongozi wa timu hiyo pamoja na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura leo ametembelea ubalozi wa Tanzania nchini humo, ambapo kaimu balozi Brigedia Jenerali Abdallah Mohamed Alphonse amefurahishwa na ujio wa Azam FC na kuahidi kuwasaidia usafiri Kwenda Bulawayo ambapo ndipo mchezo huo utachezwa. Pasco Everest Kabombe yuko Zimbabwe na hii ni taarifa yake.
Timu ya Azam FC leo imefanya mazoezi kwa awamu mbili. Ilianza mapema mazoezi ya asubuhi ya kutafuta kasi na jioni ndo kama ambavyo unaweza kuwaona nyuma yangu hapo wakiendelea na mazoezi kwa awamu ya jioni wakijiwinda na mchezo dhidi ya Triangle FC ya Bulawayo, lakini bado wako kwenye kambi maalum hapa Harare, na siku ya kesho watacheza mchezo wa kirafiki tu wa kujipima nguvu au wa majaribio dhidi ya Dynamos kwenye uwanja mkubwa wa taifa hapa Harare, Zimbabwe. Mapema mchana wa leo viongozi wa timu ya Azam FC pamoja na kiongozi kutoka upande wa shirikisho CEO wa bodi ya ligi Boniface Wambura walifika kwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Tukakutana pale na kaimu balozi Abdalla Mohamed Alphonse na akazungumza mawili matatu namna ambavyo yeye anaamini timu hiyo inaweza kupata ushindi, lakini swala la usalama, lakini hali kadhalika namna ambavyo Watanzania wamejipanga kwenda kuishangilia timu hiyo kule Bulawayo.
Tuna imani kubwa kwamba tutashinda. Jinsi ninavyoona mazoezi mnavyofanya, naona wachezaji wanafanya mazoezi kwa bidii na wako timamu. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba tutapata ushindi. Usalama kwa timu, usalama upo, usalama ni mkubwa, na kama wenyewe mlivyoona mlipokewa vizuri tu na siku mlipofika siku ya Jumapili, na tumejaribu kuhamasisha baadhi ya wananchi wa Tanzania waishio hapa Zimbabwe kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu itakapokuwa inacheza kule Bulawayo. Mimi binafsi nitakuwepo na tutasafiri, tutakuja siku ya Ijumaa. Najua timu inatangulia siku ya Alhamisi. Ijumaa sisi tutakuwepo tukihamasisha, na vile vile Bulawayo, uzuri kwamba mwenyekiti wetu wa Watanzania ishio Bulawayo ameanza kuhamasisha kule Watanzania waishio kule ili kwa ajili ya kuja kuipa nguvu timu yetu ya Azam.
Hayo ni matumaini makubwa kutoka kwa balozi pamoja na Watanzania wengi ambao wamejipanga kwa ajili ya kuishangilia timu ya Azam FC siku ya Jumamosi kule Bulawayo. Ni jambo la kusubiri na kuona ambavyo namna Azam FC inavyoweza kupindua matokeo kibabe na kurejea nchini Tanzania na ushindi wa kusonga mbele kwenye hatua inayofuata. Kutoka hapa Harare, Zimbabwe, mimi ni Pasco Kabombe wa Azam Sports.
Shukran sana Pasco Kabombe. Azam wanacheza ugenini dhidi ya Triangle United Jumamosi, lakini pia Yanga dhidi ya Zesco United na yenyewe pia ni Jumamosi. Timu zote tayari zipo, japokuwa Yanga wao wameenda kimafungu, kwa maana wengine watafika kesho asubuhi. Jesse, Azam wameamua kuitumia Zimbabwe kama sehemu ya kambi yao, mji wa Harare, kabla ya kwenda kule Bulawayo
Yeah, na nadhani hiyo ni kujaribu ku acclimatize na kuzoea ku adapt mazingira kiurahisi zaidi na kuandaa kwa ajili ya mechi wawe katika better condition.
Kuadapt
Lakini nadhani this time around hopefully unahisi mwalimu atakuwa amejifunza zaidi kutokana na jinsi Triangle alivyocheza huku mechi ya kwanza
mechi
na kupata ushindi hapa Chamazi.
hapa Tanzania. Yeah, lakini walibadilisha cheza kidogo, jaribu kuwakaba Azam juu, then eventually wakarudi kupaki basi.
Yeah.
Kwa hiyo sawa, kazi ipo kwa Azam kujaribu kushambulia na kuna kutengeneza nafasi na kupata angalau either ni ushindi, lazima ashinde nadhani. But other than that, you think so atakuwa ameelewa kwamba jinsi gani aweze, whether ataanza na Ngoma, hata kama kwa hajampendelea labda mara ya kwanza, a tall guy, mtu mrefu ya kuweza kupokea mipira, lakini unahisi atakuwa at least ana plan ya kuweza kupambana na hao Triangle United. Kwa upande wa Yanga on the other hand, draw ya 1-1 ni kutafuta tu goli la ugenini, angalau ukipata goli la ugenini it means matokeo yanaweza
Yeah.
sure.
Walipindua meza kibabe mechi iliyopita.
Dhidi ya
yes, ndio na hiyo inawapa nini, wanasema nini,
Yes, inawezekana pia.
nguvu.
confidence, eh?
Confidence.
Confidence na ujasiri kwamba wanaweza wakafanya hivyo, wanaweza wakafanya hivyo huko kwa Zesco.
Wacha tuelekee kule Jinja, Uganda kutazama michuano ya CECAFA kwa vijana ambayo inaendelea, na nikufahamishe timu ya taifa ya vijana Tanzania chini ya umri wa miaka 20 leo imetinga hatua ya robo fainali baada ya kutoka sare ya mabao 2-2 na Kenya katika mchezo ambao umechezwa kwenye kituo hiko cha ufundi cha FIFA kilichopo Jinja huko Uganda. Taarifa zaidi na Gift Macha ambaye yuko huko anatusimulia hapa.
Ulikuwa ni mchezo mkali na aina yake kwa timu ya taifa ya Tanzania bara chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes ilipotoka sare ya mabao 2-2 na timu ya taifa ya Kenya kwenye uwanja wa kituo cha ufundi cha FUFA hapa Jinja nchini Uganda. Nimezungumza na kocha mkuu pamoja na nahodha wa timu Dickson Job wakielezea kile ambacho Wamekifanya kwenye mchezo huu wa leo, lakini pia kuelekea mechi ya mwisho dhidi ya Zanzibar.
Mchezo tuliutarajia utakuwa mgumu kwa aina yake kutokana na Kenya wenyewe nao walikuwa wanataka matokeo, lakini walijua na sisi jinsi gani tulivyo. Kwa hiyo tukajua game inaweza tukagawana kwa kiasi gani, kwa maana sisi tulishinda goli 4, wao walishinda goli 5. Sasa tunapokutana na timu ya aina hizo lazima mchezo utakuwa mgumu, kwa maana tulikuwa tunafanana, isipokuwa tulikuwa tunaviziana. Mtu atakayefanya makosa katika mbinu zake uyatumie ili kupata matokeo mazuri. Kikubwa naona safari ya kwenda kwenye nusu finali, kwa sababu robo finali mimi na imani itapita. Kwa hiyo sasa hivi nawaza kwenye nusu finali, lakini yote na yote mpaka ufanye vizuri kwenye quarter final. Kwa hiyo kikubwa nitawaandaa katika hali hiyo ili kujenga ile spirit ambayo kuwa tunaitaka tupite katika robo finali ili tuende kwenye nusu finali, hatimaye finali nabaki mechi moja kuingia finali.
Mmetanguliwa goli zote mbili, kwa maana goli la kwanza mkarudi, goli la pili mkarudi. Kama wachezaji ni si jambo dogo kuweza kufanya kitu kama hicho. Mmewezaje kuweza kufanya hivyo?
Kikubwa ni umakini tu wa wachezaji. Tulipokuwa tukifungwa tunapeana hamasa kwamba bado haijaisha, haijaisha, watu wote tunarudi katika mchezo, ndio tumeweza kusawazisha magoli na ndio maana tumekaa vizuri. Kadri siku zinavyozidi kwenda katika mazoezi, katika training tunazidi kuongezea, yani kila kizuri tunachokifanya tunakiongezea na kibaya tunakipunguza ili tuweze kufanya vizuri kila tunapoelekea. Kwa naamini mwalimu atazidi kufanya kazi na sisi kwa wachezaji kwa pamoja tutapokea na tutafanya vizuri.
Kwa ufupi, haya ndio ambayo yamejiri kwenye mchezo huu wa leo hapa Jinja. Mabao ya Tanzania yalifungwa na Andrew Simchimba aliyefunga bao la kwanza na Abdul Selmani akifunga bao la pili. Gift Macha, Azam Sports, Jinja.
Lakini nao vijana wa Karume Boys, hii ni timu ya vijana ya Zanzibar, na wenyewe pia leo wamewashangaza wakazi wengi wa mji huo baada ya kutoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ethiopia katika mchezo mwingine wa kundi moja hawa na Tanzania. Usisahau mechi ya kwanza Zanzibar walifungwa mabao 5-0 na Kenya. Mechi ya mwisho Zanzibar watakuwa wakimaliza dhidi ya Tanzania. Lakini turejee kwake tena Gift Macha na undani wa taarifa.
Timu ya soka ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 20 imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wake wa pili wa michuano ya CECAFA Challenge Cup kwa vijana chini ya umri huo inaendelea katika uwanja wa kituo cha ufundi cha FUFA hapa mjini Jinja. Mabao ya Zanzibar katika mchezo huyo yalifungwa na Sadam Makame Mohamed katika dakika 17 na bao la pili likifungwa na Dominicus Kahanga katika dakika 88, huku bao pekee la kufutia machozi kwa upande wa Ethiopia likifungwa na Abebayehu Hajiso katika dakika 48. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha msaidizi wa Zanzibar Ibrahim Mohamed alisema haikuwa kazi rahisi kuweza kubadilika na kupata matokeo ya ushindi, hasa baada ya kupoteza kwa mabao 5-0 katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya Kenya.
Tuliporudi baada ya kupoteza, kitu cha kwanza ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Kwa mabadiliko ambayo unaweza kuyaona leo ya katika uvumilivu, hasa unaposhambuliwa, uvumilivu hata kimatokeo, imetokea na saikolojia ambayo tumewajenga wachezaji wetu. That's why imekuta kwamba tumepata matokeo. Kwa kweli tunakutana na timu ngumu. Tanzania Bara ni miongoni mwa timu kali sana katika ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo kama ilivyo Kenya, Tanzania Bara na Uganda, mechi ijayo ya Tanzania Bara tutahakikisha kwamba kwanza tunacheza kwa heshima kubwa, kuwaheshimu Tanzania Bara kwamba time yoyote wanaweza kutuathiri. Kwa hiyo tutakuwa tuna mbinu maalum jinsi gani tuweze kujilinda, lakini tuweze kuwashambulia vile vile kupata goli.
Kwa upande wake, nahodha wa timu hiyo Fahim Rajab Musa amesema kitu pekee ambacho anakitumainia kwa sasa ni kupambana vilivyo katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Tanzania Bara ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hiyo inayosimamiwa na Baraza la Soka kwa Afrika Mashariki na Kati, CECAFA.
Na imani kwamba tunaweza Tanzania Bara, ingawa kwamba ni wadogo sisi, lakini hatujali hilo. Sisi tunajali kwamba ni mpira tu, mpira mguuni, wala hatutaki maneno.
Timu ya Tanzania pamoja na Kenya tayari zimefuzu hatua ya robo fainali kutoka katika kundi B la michuano hiyo, na sasa inasubiri mwakilishi mmoja kati ya Zanzibar au Ethiopia ili kuungana nao katika hatua hiyo ya mtoano.
Inapokujaga swala la michuano hii ya CECAFA Afrika Mashariki na Kati, ukanda huu Zanzibar na Tanzania zikiwa zinacheza, hawa Tanzania Bara anamaanisha, japokuwa ni ndugu, lakini kunakuwa kuna ule kamvutano na kaushindani fulani hivi. Unakumbuka kwenye kombe la Challenge show safari hii mechi ya mwisho.
Na mara nyingi imetokea michezo ya Zanzibar dhidi ya Tanzania Bara na imekuwa ikiwa na msisimko wa aina yake kutokana na wachezaji ambao huwa wanafahamiana kwa kiasi kikubwa, lakini Zanzibar wanataka kujipapatua na kuonyesha kwamba hata kama ligi yao Sio ligi ambayo ina ushindani kama ambavyo iko Tanzania bara, lakini wana wachezaji ambao wana vipaji mmoja mmoja ambao wanaweza wakatengeneza timu nzuri, na hilo limedhihirika hata ukiangalia ligi ya Tanzania bara kwa sasa hivi kuna wachezaji wengi sana ambao wanatoka Zanzibar, ukiachilia ya Makame, wakina Abdulaziz Makame wako wengi sana, kwa hiyo wanataka kudhihirisha hilo.
Yeah. Yeah. Kina Feitoto hao.
Ukirudi kwenye michuano yenyewe tumeona jinsi ambavyo Zuberi Katwila na kikosi chake wameweza kufanya vizuri siku ya leo. Mchezo ulikuwa mgumu sana dhidi ya Kenya, tulitegemea uwe hivyo kutokana na jinsi ambavyo walianza michuano hii, akiwa anamfunga Tanzania bara, akimfunga Ethiopia magoli 4, Kenya akaja akamfunga Zanzibar goli 5. Kwa hiyo ulikuwa unaona walikuwa ni giants wawili ambao walikuwa wanakutana, wanatanguliwa goli wanarudi, wanatanguliwa goli wanarudi.
Tano, yes.
Na kikubwa mimi ninachoona kuna vijana wengi ambao wako kwenye kikosi ambao wameshapata exposure kubwa sana. Ukiangalia kwenye eneo la ulinzi, nahodha Dickson Job anacheza Mtibwa, kwenye eneo la midfield Ali Msengi KMC anacheza. Ukija kumwangalia Kevin John Mbappe kule mbele, Anderson Chimba wanafanya vizuri. Kwa hiyo wana kikosi kizuri ambacho kina muunganiko wa wachezaji ambao tayari wameshapata exposure, na kama wakiendelea hivi unaweza ukawaona mbali.
Wacha tusubiri tuone mtanange huo wa mwisho, ndugu wawili hawa Zanzibar na Tanzania Bara. Lakini tuangazie ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mabingwa wa soka wa Tanzania Simba Sports Club wamefanya mazoezi yao ya mwisho hii leo kwenye viwanja vya Gymkhana kabla ya kuondoka kesho kuelekea huko Kagera kwa ajili ya mchezo wao wa VPL dhidi ya wenyeji Kagera Sugar Alhamisi hii. Usisahau kwa Simba kuelekea kwenye mechi hii, wao wanawaza zaidi namna gani wataweza kufuta uteja kwa maana ya kuondokana na matokeo ambayo waliyapata msimu uliopita, mechi zote mbili wakipoteza. Timzo Kalugira anasimulia zaidi.
Uwanja wa Gymkhana ndio uwanja ambao umekuwa ukitumika mazoezi kwa mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Awasi wengine ni wekundu wa Msimbazi. Na haya ndiyo mazoezi ya mwisho kwa leo kabla ya Septemba 26 katika uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera, kukipiga na wenyeji wao wakatamiwa wa Kagera Sugar. Vipi maandalizi kuelekea basi katika mchezo huo? Tupate kuwasikiliza wachezaji wenyewe.
Kagera tunaheshimu ukizingatia tunakuwa tuna matokeo mazuri tukiwa tunakutana nao, lakini bado tunajiandaa kwa ajili ya mchezo ambao unafuata. Naamini kwamba tutapata pointi 3.
Tuko vizuri na maandalizi yamekwenda vizuri. Kikubwa kwamba tunajua mchezo tunaokwenda kucheza ni mchezo wa aina fulani, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita tumepoteza mechi mbili zote ni yani msimu uliopita kwa ujumla tulipoteza mechi tatu, mechi mbili zikiwa na Kagera, mechi moja na Mbao. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza mchezo huu tunauangalia kwa njia tofauti. Umeona, na sisi kwa maandalizi yetu tuliofanya, na imani mchezo utakuwa uko vizuri zaidi.
Hii ni vita ya kisasi hasa kwa Simba ambao msimu uliopita walipoteza pointi 6 nyumbani na ugenini mbele ya wana Nkurukumbi. Septemba 26 katika nyasi za Kaitaba, ni nini kitatokea? Basi ni jambo la kusubiri na kuona ndani ya dakika 90 kutoka hapa Gymkhana jijini Dar es Salaam. Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Na usisahau kuwa mtanange huo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 2. Timu ya Namungo kutoka huko Lindi tayari imewasili hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wake wa ligi dhidi ya KMC kunako uwanja wa Azam Complex Chamazi. Namungo ambao wameanza vizuri msimu huu kufuatia kupata ushindi kwenye michezo miwili ya kwanza waliocheza wakiwa nyumbani na kutoka sare mchezo mmoja. Wamejipanga kuhakikisha wanapata ushindi wa kwanza katika ligi wakiwa ugenini. Kocha msaidizi wa kikosi hicho Geoffrey Okoko anaamini mchezo utakuwa mgumu kwa kuwa KMC wenyewe wanahitaji ushindi. Usisahau kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zimeanza vibaya msimu huu wa ligi.
KMC imetoka kucheza CECAFA Mrwanda. KMC inapoteza machi mbili ya kufatana. Wako na ile spirit ya kusema machi ya kesho ifunge kwa nguvu, kwa mahali, kila kitu. Lakini mimi najua kama wachezaji wetu wako tayari. Hatuwezi kusema matokeo ya kesho, lakini wachezaji wako tayari kwa kuweza kuzuia ile pressure ya KMC itakuwa nayo.
Ya wapinzani wetu ni timu ngumu, lakini pia ni wakubwa zaidi yetu. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo haitakuwa rahisi kwa pande zote, hasa kwetu sisi kwa sababu ni wadogo. Kwa hiyo tutajiandaa kwa kadiri ya uwezo wetu ili tuweze kuibuka na ushindi.
Kwa upande wa KMC wenyewe wamejipanga kuhakikisha basi angalau wanafanya vizuri kwenye mchezo huo dhidi ya Namungo. Na hii ni kurejesha ari miongoni mwa mashabiki wake ambao kidogo wamekata tamaa baada ya kuona misukosuko ya hapa na pale. Kocha mkuu Jackson Mayanja Mia Mia amekiri kuwa sababu kubwa ya timu yake kutofanya vizuri ni baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza kuwa na majeruhi.
Majeraha mengi sana na majeraha kila siku yanaongezeka, na wachezaji ambao wote wamesajiliwa wengi pia majeraha, unapanga hiki kingine kinatokea, lakini nafikiri tunajaribu sana tufanye kila kitu tuone kama tunaweza kupata point 3. Nimesema kwa mwanzo ati timu ya KMC inaweza kustruggle mwaka huu kwa sababu wachezaji wengi ambao wa mikosi ya kwanza ya mwaka jana wameondoka. Sasa kupanga timu ni kupanga timu upya, ambao wale wamebaki kama wakina Ndikumana Mao wako Nairobi, wameenda kutibiwa kwenye operation Elamfia, Cliff Buyoya, wote. Yani ni muda mgumu, lakini najua tutapata matokeo.
Huko kwa Alliance yenyewe imeondoka jijini Mwanza jioni ya leo kuelekea mkoani Shinyanga tayari kwa mchezo wake wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao watacheza dhidi ya Mwadui FC, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa CCM Kambarage huko Shinyanga. Innocent Alois anakuja na maelezo ya kina.
Mchezo wa Alliance dhidi ya Mwadui Jumatano hii kwenye dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga unakuja katika wakati ambao Alliance imepata matokeo yasiyoridhisha mfululizo.
Kuna makosa makubwa ambayo yamefanyika katika michezo yetu miwili, acha mchezo ambao ni away wa kwanza ambao tulicheza na Mbao, tulikuwa tunakosa utulivu hasa wachezaji wetu wa mbele. Kwa hiyo la kwanza hiyo tumelifanyia kazi, lakini lingine tulikuwa tunaruhusu magoli mepesi, ukizingatia tumefungwa na Kagera magoli mawili mepesi, tumefungwa na Biashara goli moja jepesi kabisa. Kwa hiyo ni kukosekana kwa umakini katika defense yetu, na wenyewe tumekaa na wachezaji tumelirekebisha. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba makosa hayo hatajirudia.
Ni kama mbogo aliyejeruhiwa. Benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Kesi Mzirai linasema michezo yote iliyosalia ni do or die, yani kufa au kupona.
Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya michezo yote 19 ya raundi ya kwanza. Kwa hiyo ukiwemo na mchezo dhidi ya timu ya Mwadui pamoja na mchezo wa timu ya Singida. Kimsingi tunajua away ugumu wake, tutakwenda kupambana ili tuweze kupata matokeo katika michezo yote miwili.
Katika mchezo huo Alliance inatarajia kuwakosa baadhi ya wachezaji wake.
Ni Silaji ambaye anayesumbuka na nyama ya paja. Mmoja mwingine yuko timu ya taifa ambayo ni Izira.
Alliance yenye pointi 2 na magoli 3 imebugizwa jumla ya magoli 4 ikipoteza mchezo mmoja na kutoa sare michezo miwili. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Nayo timu ya soka ya Tanzania Prisons kutoka Mbeya imefanya mazoezi yake ya mwisho tayari kuikabili Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa VPL utakaochezwa kesho kunako dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Robert Mayungu na undani wa taarifa.
Ni moja ya zoezi la kuweka mwili sawa likifanywa na wachezaji wa timu ya Prisons katika uwanja wa Jamhuri, ambapo nimezungumza na kocha msaidizi wa kikosi hicho pamoja na nahodha msaidizi kuhusu utayari wa timu yao kwa pambano litakalofanyika siku ya kesho.
Mechi itakuwa ni nzuri na imani kubwa kwamba timu zote zimejiandaa vizuri. Mtibwa mimi siwezi kuwadharau, ni timu nzuri na timu ambayo tukikutana na timu yetu ya Prison mechi inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo na imani kubwa sisi timu yetu tumejipanga vizuri kuja kutafuta pointi 3 ugenini na Mtibwa wao wanatafuta pointi nyumbani. Lakini na imani kubwa sisi tutatoka na ushindi katika mchezo huu katika uwanja wa Jamhuri.
Kwa upande wa sisi wachezaji na kwa ujumla sisi tumejiandaa vizuri na kukabiliana na mchezo wetu wa kesho ambao tunacheza na Mtibwa. Mtibwa ni timu ambayo iko vizuri sana katika kila idara na tunawaheshimu sana Mtibwa kama timu na wana mchezo mzuri sana. Mengine labda ambao labda kama mtu anafikiria kusema kwa nini labda anapoteza au mpaka sasa wana pointi 1, au ni matokeo tu ya mpira, lakini timu kama timu iko vizuri.
Pia nimepata fursa ya kuzungumza na msemaji mkongwe hapa nchini Tobias Kifaru kuhusiana na maandalizi ya timu yake ya Mtibwa, na hii ikiwa ni mechi yake ya kwanza kwa uwanja wao wa nyumbani.
Tumerejea nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaelekeza nguvu kubwa baada ya kufanya vibaya michezo ya nje. Sasa tunarejea nyumbani kwa ajili ya michezo ya ligi kuu. Toka mwaka 1995 Mtibwa tumekuwa tukiutumia uwanja wa Manungu kwa takriban miaka 24 kwenye ligi kuu ya Tanzania, na shirikisho la soka la Tanzania limeufungia uwanja wa Manungu usitumike kwenye ligi kuu, na sasa tutatumia Jamhuri Stadium. Ninaamini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawafuta machozi mashabiki wetu.
Timu ya Tanzania Prisons ina alama 4 baada ya kucheza michezo miwili, huku timu ya Mtibwa Sugar ikiwa na alama 1 mara baada ya kucheza michezo mitatu katika msimamo wa VPL. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Namna taarifa hiyo ya Robert Mayungu kutokea kule Morogoro ndiyo ambayo inatufikisha tamati ya kuangazia yale yaliyokuwa yanahusiana na ligi kuu ya wakati mwafaka, wakati mzuri sahihi huu wa kutazama kombe la ligi ya England EFL Cup ama unaweza ukasema Carabao Cup kutokana na zile sababu za kiudhamini rasmi. Michuano hii inaitwa kama kombe la Carabao. Captain Michael Malue, karibu sana. Jopo lako la wachambuzi liko hapa linakungoja. Hii ni raundi ya tatu, Jesse pamoja na Walter, raundi ambayo inahusisha vigogo Chelsea, Manchester City, Manchester United, Liverpool, Arsenal wanacheza na timu ambazo ziko mwenye madaraja ya chini. Wakati mwingine soka linakuwa na matokeo ya kikatili hivi ukikutana na hizi timu ndogo pamoja na timu kubwa.
Kabisa kabisa.
Mzunguko wa tatu ukiwa unawakaribisha wale vigogo, sio?
Yeah.
Vigogo sasa karibuni, wanatafuta timu 16 zinazoingia raundi inayofuata.
Yeah. Mara nyingi kunakuwa na matokeo mengi sana ya kushangaza kutokana na jinsi ambavyo timu hizi huwa zinacheza pindi ambapo zinapata nafasi ya kucheza na timu ambazo zinatoka kwenye Premier League. Kwa hiyo kama ukiwa unaenda kwenye michuano kama hii ukiwa haujajidhatiti vizuri au unaidharau timu, unaichukulia poa, mara nyingi zimekuwa timu zikiwa zinapata aibu. Kwa hiyo this time around tusubiri tuone, kwa sababu mchakato wa kupata makombe saizi umekuwa ni shida sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa makocha wanataka kutetea vibarua vyao, na kutetea vibarua vyao ni kuweza kupata makombe kama haya.
Shida sana. Basi sawa, Michael, mimi nikuache. Asante Walter,
Nikushukuru sana Fatma.
Tunashukuru sana Fatma.
asante sana Jesse. Niwatakie kazi njema.
Usiku mwema.
Basi nikutakie maandalizi mema huko unapoenda.